Yes, Lord. I will say, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yeah, I will say, yes, Lord. I will say, I will say, yes, Lord. I will say, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I will say, yes. This time I will say, yes, Lord. I will say, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I will say, I will say, yes. King Jesus is the King of Kings. King Jesus is the Lord of Lords. King Jesus, King Jesus is the King of Kings. King Jesus is the Lord of. Oh, King Jesus, King Jesus is the King of Kings. King Jesus is the Lord of. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Let me ask you, Mr. Here in order to play for start our building Swahili. Thank you very much. Welcome, sir. Play.
Haleluya. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru wakati huu. Bwana Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako tunapokwenda kuanza kipindi chetu cha sevisi ya Jumapili ya Kiingereza. Roho Mtakatifu, tunaomba uwe pamoja nasi, ujifunze pamoja nasi ili tuweze kuelewa katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Thank you very much, Mr. Riziki, for our prayer. Let us sing one song for a short time. Let us start. We are marching Jerusalem. We are marching Jerusalem. Let us go to Jerusalem. Let us go to Jerusalem. We are marching to Jerusalem. We are marching to Jerusalem. Let us go to Jerusalem. Let us go to Jerusalem. We are marching to Jerusalem. We are marching to Jerusalem. Let us go to Jerusalem. Let us go to Jerusalem. We are marching, we are for our preacher to come forward. Welcome, our preacher.
Thank you.
Clap your hands. Hallelujah.
Tupige makofi wanapopita wahubiri wetu. Amen. Thank you very much. Okay, God bless you. Continue.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How are you?
Mnaendeleaje?
Are you happy?
Mna furaha?
Are you happy?
Mna furaha?
Of course, today is a good Sunday. As you know, every Sunday morning we have the English session.
Kama mnavyojua leo ni Jumapili nzuri, na kama tunavyojua kila Jumapili asubuhi tuna ibada ya Kiingereza.
The concept of this session is to help our Christians to monitor this international language.
Madhumuni ya kuanzisha ibada hii ya Kiingereza ni kuwasaidia Wakristo wenzetu ili kuweza kuifahamu vizuri lugha ya Kiingereza ambayo ni lugha ya kimataifa,
Yes, to be familiar with this language because it is very essential in our everyday life.
ili waweze kuijua lugha hii vizuri kwa sababu ni muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku.
But unfortunately, most of you not attend this session. I don't know why.
Ila kwa bahati mbaya wengi wenu hamhudhurii kipindi hichi, lakini sijui ni kwa nini.
We have to change our mindset.
Lazima tubadilishe mtazamo wetu.
Because as you know, Dodoma, the capital city, we are going to have a lot of visitors here.
Kama tunavyojua Dodoma ni makao makuu ya nchi, kwa hiyo tutaenda kuwa na wageni wengi mahali hapa.
And some of the visitors maybe will not understand to use Swahili, we use English.
Lakini pia wageni wao wengi hawawezi kuongea Kiswahili, wanatakiwa kuhubiriwa kwa Kiingereza.
So, how are we going to communicate with them
Hivyo tutawezaje kuwasiliana nao
if we are not serious?
kama hatupo makini?
And again, this language helps especially for those young ones
Lakini pia lugha hii inasaidia kwa wale vijana wadogo
who will be in the position of employment.
ambao watakuwa kwenye nafasi ya kuomba ajira.
The market of employment is very competitive.
Soko la ajira lina ushindani mkubwa sana.
The one who is fit in English is the one who will survive.
Yule ambaye anajua Kiingereza vizuri ndio yule ambaye ataweza kushinda.
And of course, we have witnessed most of the students, graduates have the knowledge in their heads, but because they not how to use this language to communicate effectively, they fail even during the discussions and a lot of issues.
Kama tunavyojua kuna wahitimu wengi wa vyuo ambao wanakuwa wanajua kile ambacho wamefundishwa, lakini wanashindwa kukiwasilisha kwenye mijadala mbalimbali au hata kwenye interview mbalimbali kwa sababu hawajui lugha hii.
Yes, they fail to introduce what they have simply because they don't understand to use this language effectively.
Wanashindwa kuwasilisha kile walichonacho kwa sababu hawawezi kutumia lugha hii vizuri.
So I need to encourage you to respect this language.
Hivyo napenda kuwasisitiza na kuwatia moyo kwamba mnatakiwa muheshimu sana lugha hii.
Yes, we have national language, and of course it's very important to have this language, but still we cannot escape from this international language.
Ni kweli tuna lugha yetu ya taifa na ambayo pia ni nzuri na ni muhimu, lakini pia hatuwezi tukaitoroka hii lugha ya kigeni ambayo ni Kiingereza.
Are we together?
Tupo pamoja?
Are we together?
Tupo pamoja.
My name is Mr. Javius Kaijage Byarushengo. I am preacher for today, and my interpreter is Engineer Zaudit Omar.
Jina langu ni Mr. Javis Kaijage, ndio mhubiri wa leo, na mtafsiri wangu ni Mhandisi Zaudito Omari.
Yes, today I have a simple doctrines to you.
Leo na mafundisho mepesi kwenu.
The doctrines which I am going to give you, I think is familiar to us.
Mafundisho ambayo naenda kuyafundisha kwenu nadhani yanajulikana kwetu.
Always we have been hearing these doctrines.
Tumekuwa tukiyasikia mara kwa mara.
The doctrines states that ask and it will be given to you.
Mafundisho yanasema kwamba ombeni nanyi mtapokea.
Yes, ask and it will be given to you.
Ombeni nanyi mtapokea.
Always the nature of human beings as a desire to get something, especially good one.
Kwa uhalisia wa wanadamu tunapenda kupata vitu ambavyo ni vizuri.
Yes, we need to get something from someone.
Tunahitaji kupata kitu kutoka kwa mtu,
But how are we going to get
lakini tutawezaje kukipata hicho kitu?
those things we want?
Vile ambavyo tunavihitaji.
We need to ask.
Tunahitaji kuomba.
We need to get the position of asking from someone.
Tunatakiwa tuombe kutoka kwa mtu mwingine.
According to the Bible, we Christians, we have advised to ask from our beloved God.
Kwa sisi Wakristo tunashauriwa kuomba kutoka kwa Mungu wetu mpendwa.
God has a good intention to help us.
Mungu ana makusudi mazuri ya kutusaidia.
Now, my interpreter, please, you may open the book of Matthew, chapter 7, verse 7 up to 12.
Taenda kufungua kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 12.
Okay.
Itasoma: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mstari wa 9. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Mstari wa 11. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wa Huwezi ukapata kitu kama hujachukua hatua ya kuomba.
Asking. First of all, you need to ask in order to get something.
Kwanza lazima uombe ili uweze kupata kitu.
But how?
Kwa hiyo ni jinsi gani?
The laws for us, we are the Christians, we need first of all to be saved.
Kwa hiyo kwanza, ili tuweze sisi kuwa na kuomba kama Wakristo, lazima tuwe tumeokoka.
To make sure that we are pure in our heart.
Tuhakikishe kwamba tuko safi ndani ya mioyo yetu.
After that, we can take the step to ask from our God so that to be given what we want.
Kwa hiyo baada ya hivyo ndo tutachukua hatua ya kuomba kutoka kwa Mungu wetu ili tuweze kupata kile ambacho tunakitaka.
Yes, seek and you will find, knock.
Tafuteni nanyi mtaona,
Yeah, and the door will be given to you.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Yes, you have to seek in order to get.
Kwa hiyo lazima utafute ili uweze kupata.
You have to knock so that the door to be open.
Kwa hiyo lazima ubishe au ugonge hodi ili mlango ufunguliwe.
For instance, you are outside, you want to get in.
Mfano, upo nje na unataka kuingia ndani,
How are you going to get in without knocking the door?
utawezaje kuingia ndani kama hujagonga mlango?
First of all, you have to knock the door so that to be heard by the one who is inside.
Kwa hiyo lazima upige hodi kwenye mlango ili uweze kusikiwa na mtu aliye ndani,
And the one who is inside will help you to open the door.
na aliye ndani atakusaidia kuufungua huo mlango.
And of course, our God is inside.
Na kwa uhakika Mungu wetu yuko ndani,
We open the door so that to get what we want.
atafungua milango ili tuweze kupata kile ambacho tunakitaka.
Yes. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For everyone who asks receives.
Kwa maana kila aombaye hupokea,
Yes, whoever asks receives.
kwa kila anayeomba atapokea.
That is the principle. That is the nature.
Kwa hiyo hiyo ndo kanuni.
Yes. We need to receive after asking.
Kwa tunaweza kupokea baada ya kuomba.
So it is our obligation to seek and to ask so that to get what we want.
Kwa hiyo ni majukumu yetu kuomba na kutafuta ili tuweze kupata kile tunachokitaka,
In order to satisfy our desire.
ili kukidhi yale mahitaji yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And everyone who searches finds. And for everyone who knocks, the door will be open.
Naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Yes, we need to search
Tunahitaji kutafuta na kugonga mlango.
and to knock the door. We have a lot of things which we want to be helped in our everyday life.
Tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku.
So it is our obligation to use this principle
Kwa hiyo ni wajibu wetu kutumia kanuni hizi
in order to satisfy our desires.
ili kukidhi yale mahitaji yetu.
But as I said earlier before that, we as the Christians, before taking the steps of asking that God to get what we want, we have to make sure that our heart is pure.
Lakini kama nilivyosema hapo awali, kabla ya kuchukua hatua ya kwenda kumwomba Mungu ili tupate mahitaji yetu, lazima tuhakikishe kwamba mioyo yetu iko safi.
Yes. By using that, we will get.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutapokea.
Therefore, whatever you want men to do to you, do also to them.
Kwa hiyo yale ambayo unataka mtu afanye kwako, fanya pia kwao.
For this is the law.
Kwa maana hii ndiyo sheria.
Of course, here in church, we here are the family members.
Kwa hiyo hapa kanisani sisi tupo kama wanafamilia.
But as I know that everyone has own challenges, and of course we differ in terms of challenges.
Lakini kila mmoja ana changamoto zake anazopitia na kila mmoja ana changamoto za tofauti na mwingine.
There are some Christians maybe who are very, what language can I use? Who are very poor economically.
Kuna Wakristo ambao hawako vizuri kiuchumi,
They need assistance.
wanahitaji msaada.
For us, maybe who have been blessed by God to have something,
Kwa wale ambao tumebarikiwa na Mungu kuwa na kitu,
we need to help those who haven't.
tunatakiwa tuwasaidie wale ambao hawana,
Because even us, though we have something, but still we need to get another things. That is the nature of human beings.
kwa sababu hata kwa sisi ambao tuna hivyo vitu, lakini bado tunahitaji kupata vitu vingine, kwa sababu hiyo ndo asili ya mwanadamu.
Yes, by nature human beings cannot be satisfied till the death.
Kwa asili ya mwanadamu hawezi kutosheka mpaka atakapokufa.
Just why we still struggling to get money, to get car, houses, and whatever.
Ndio maana bado tunapambana kupata pesa, magari na nyumba na vitu vingine.
Yeah, that is the nature. And of course, the
Mpaka wa 11 tutaanza. Utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi Tunamsamehe kila jumuiya.
The principle.
Na hizo ndo kanuni.
Okay, you may open again.
Mstari wa 8. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa hawata Kwa hiyo Mungu wetu anataka wale watu ambao wanaomba kila siku bila kuchoka.
Without tired. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because it's very important. Ask and it will be given to you.
Ombeni nanyi mtapewa.
And this is the doctrines for today.
Na haya ni mafundisho yetu ya leo.
According to the time, I think we have to postpone this session so that to proceed with the second session.
Kutokana na muda wetu tutaenda kuahirisha kipindi hichi tuweze kuendelea na kipindi kinachofuata.
So God bless you for your attention.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa ajili ya umakini wenu wa kusikiliza.
What you need to do is take the action to apply what you have heard from these doctrines.
Tunachotakiwa kufanya ni kuweza kutendea kazi yale ambayo tumejifunza kwenye mafundisho haya.
God bless you, and I'd like to ask Mr. Nyang'ani to stand up and to postpone this session.
Mungu awabariki na nitamwomba Mr. Nyang'ani asimame na kuweza kuahirisha kipindi hichi.
Amina, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, Bwana wetu Yesu Kristo, unaishi na kutawala. Tunakushukuru kwa kupata kibali na neema machoni pako asubuhi hii ya leo kuweza kuingia katika malango yako na kupata kipindi hiki cha kwanza Bwana ambacho kinaelezwa kwa lugha ya Kiingereza, Bwana wetu Yesu Kristo. Maana ni nafasi kubwa kwa vijana wetu ambao wanajifunza wanatoka katika shule mbalimbali. Nasi ambao tumeingia katika malango haya, Mungu umetukumbusha kupitia watumishi wako yapi ambayo tunapaswa kuyatenda hata kwa watu wengine ili tuweze kurithi ufalme wako. Tunakushukuru Baba, tazama wajauli wako wameandaa neno hili, nasi Bwana liingie ndani ya mioyo yetu likatujenge katika roho na kweli. Mfalme, jinsi walivyojiandaa na kufundisha siku ya leo, waandae tena kwa ajili ya siku nyingine tena, na uwape neno la kusema nasi. Tunakushukuru, neno hili likakae ndani ya mioyo yetu, likatujenge mfalme wa ajabu, na likatubadilishe ili tuishi kwa mapenzi yako. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi. Tazama sasa na kipindi ambacho kiko tena mbele yetu ambacho kinafuata na vipindi vingine, Bwana wetu Yesu Kristo ukawa pamoja nasi. Ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. God bless you, Mr. Nyang'ani.
Mungu akubariki sana Mr. Nyang'ani.
Our servant of God, you are warmly welcome to proceed your program.
Mtumishi wa Mungu, naendelea na kipindi.